Juma Farahani,
Ndio, nakusikiliza.
mambo vipi?
Mambo shwari ndugu yangu.
Kama kaa unyama e bwana, moja kwa moja tumia tani sipepese macho.
Sana tu. Ni mwingi.
Umeziona salamu za Mandonga, eh?
Bila shaka. Bila shaka.
Unatafutwa huko kama nyuki, yuko polini mwanao.
Ameshanipata, hata asipate tabu tarehe 23 atakuja aje, atakuja ajionee.
E bwana, kitu ambacho cha kwanza kabisa unaenda kukutana nacho kwenye pambano ni kukutana na mtu ambaye ana pressure na wingi wa mashabiki, na tunaamini kwenye pambano wewe unaingia kama underdog. Umejipangaje katika pambano hili?
Kwanza kabisa mimi sio underdog.
Yeah.
Kwa sababu haya mapambano sio kwanza eti first ndo napanda kwenye ringi. Nishapanda sana kwenye ringi, sema zilikuwa ngumi sio professional.
Yeah.
Ni ngumi za amateur. Ngumi za amateur ndo msingi wa ngumi wenyewe. Kwa sababu huko tushatoka, hatuogopi watu sisi. Ndio iko hivyo.
Wanasema kupigana na mtu kama Mandonga ni mtu ambaye anakuja ana tabia ya kumpa opponent pressure. Maybe kupitia mitandao ya kijamii kama ambavyo tunaona na kusaka msituni huko. Wewe pressure kama hiyo labda inakuaffect kwa namna yoyote?
Unajua ukiwa bondia, ukiwa mchezaji ngumi, siku zote kwanza utakao ujiamini.
Yeah.
Na kuna mtu mwingine anapenda kuongea sana.
Yeah.
Sasa kuna mwingine mwongeaji kupigana inakuwa zero. Kuna mwingine anaongea afu anajua kupigana. Na kazi ya ngumi ya bondia ni kupigana. Kwa hiyo yeye mwacha ongee. Sidhani huko mbele kama hizo hayo maneno atasema tena nimepigwa, nimepiga, sijui nimepiga, nimepiga. Nadhani ndio itakuwa kauli yake ya mwanzo, ndio kauli yake ya mwisho kusema hilo neno. Atasema nimepigwa, nimepigwa, na akishinda atakuwa akashinda kweli.
Kwenye historia yako ya kupigana kuanzia amateur mpaka leo hii uko katika renki hii, ni level gani ya pambano ambayo unaona kwa sasa una deserve kuwa, yani kama unaona future yangu sasa ni kuendelea kuwa mkoani Tabora katika renki fulani?
Kwanza unapoongea na mimi ndo mwenye Tabora yake. Labda kama ulijua hilo, ukiuliza bondia Tabora mtu yoyote atakwambia ni Juma Farahani. Japo nilikuwa nacheza zile ngumi za amateur, lakini ukiuliza bondia tu Tabora lazima kama twende kwa Juma Farahani. Sasa kwa sababu ngumi za professional kwa Tabora sijaamka, tuseme ni ukweli, mdogo wetu Abduli kaja kuziamsha ngumi za professional. Na sisi wengine ndo kwa mara ya kwanza tunaenda sasa kule kwenye professional, kwenye biashara kamili. Tulikuwa tunacheza ngumi kama kujitolea zile za amateur nini kwa ajili ya kazi labda nini. Ila sasa hivi tunafanya ngumi biashara. Na huyu Mandonga nataka nifanye ndo njia sasa yenyewe special ya kupita ili waje wale walikuwa wanamsumbua kule, nije nionyeshe kazi ya ngumi zinavyochezwa.
Tunaamini katika mapambano kuna vitu vinaitwa challenge. Tunasema kitu kinachotokea uwanjani huwa ni real, ni tofauti na ambacho nitoka kuongea na ndugu yako muda fulani kwamba boxing iko serious sana, ni tofauti na maigizo ya mieleka. Kwenye historia yako ya mapambano ukiwa amateur au mpaka leo hii unaingia professional, kuna pambano lolote ambalo ushawahi kucheza likawa challenged sana uwanjani kiasi kwamba ukasema ah, boxing ngumu?
Wakati nacheza amateur first ile naanza kupanda kwenye ringi mkoa wa Mwanza, pale ndo nilipata ile joto ya ngumi. Kwa sababu nilikutana na watu ambao ni maprofessional, yani maprofessional kwa mchezo ule, na mimi ndo first naenda kupanda. Lakini alhamdulillah nilicheza kadri Mungu alivyojalia, na bado nilipomaliza waliniambia waliokuwa wamenitizama, kwa kuwa unaanza basi utafika mbali. Challenge nilipata pale, toka pale basi tena mimi nikawa nikitengewa mtu yoyote, kazi inafanyika vizuri. Ndio.
Kwa mkoani Tabora tunajua kwamba gym ama uwanja wa mazoezi special kwa ajili ya boxing mara nyingi ni michache sana, na kama ipo basi tunakuwa hatuna vile vifaa ambavyo ni professional vya kumtosha ama vya kumfaa boxer kwa 100%. Vipi kwako katika hali ya mazoezi, kwako wewe haijakuletea changamoto yoyote?
Changamoto lazima ipatikane, kwa sababu sometimes unatakiwa boxer upande juu ya ring, ufanyie mazoezi juu ya ring yenyewe ili kuweza kuutawala ule ulingo. Sasa unafanya kwenye ring ambayo ya kutengeneza kawaida, lakini kwa sababu ndo tunaanza na imani tutafika mbali, wakipatikana wadhamini wakasupport hili jambo tutafika mbali.
Kwenye historia ya mkoa wa Tabora tunao wengi kama wewe ama wengi walitaka kuwa kama wewe, lakini mwisho wa siku walikosa future ya kuwa kama wewe. Unawaambiaje watu kama hao?
Wasikate tamaa. Wasikate tamaa, kwa sababu hata mimi sio mimi, mimi nimemwona mzee wangu ambaye ndo mwalimu wangu akinifundisha, na alikuwa bondia mkubwa Tabora na Tanzania, Hao wanaoendesha saizi haya mashindano ya ngumi Tanzania kina Emmanuel Mlunda, ukiwauliza Moshi Buffalo, Moshi Hussein Buffalo ni nani? Watakwambia ni mzee boxer yuko Tabora. Kwa hiyo sio Tabora eti imeanza sasa hivi, ilianza zamani sana, miaka mingi, sababu yule mzee sasa ana miaka yake 80. Kwa hiyo ni professional alikuwa kitambo, sema katikati mchezo kaja ukalala. Ukalala tena ukalala kweli. Kwa hiyo kaja mdogo wetu Abduli na spidi mpya, basi utanyanyuka tena upya. Kwa wale vijana wakalia bado wadogo wadogo wanaitamani mchezo huu, tunawashauri waingie kwa sababu ni biashara hii. Ndio.
Kwenye historia ya maisha yako wewe ni lini haswa umeanza kuingia katika mapigano ya boxer kwamba ukasema kuanzia leo mimi ni boxer? Hiyo issue ilikuwaje kuwaje mpaka kuamua wewe kuwa boxer?
Mimi mchezo wa boxer au mchezo wa boxing ni mchezo wa kwetu. Kwa sababu mimi babu zangu waliomzaa mama yangu walikuwa ni mafundi wa michezo hiyo, ni watu wa Dar es Salaam, asili yao kule, na ndio michezo ya Dar es Salaam unavyojua tena Dar es Salaam ndio ngumi kila kitu. Kwa hiyo ni mchezo ambao nimeuchukua kutoka kwa babu yangu mimi. Yaani jinsi alivyocheza na alivyokuja kumwambia mimi nacheza, akasema basi mjukuu wangu umenunga mkono, kwa sababu katika watoto wake hakutokea alocheza. Na sio peke yangu, ninacheza mimi pia na mdogo wangu anacheza. Ndio.
Bwana, tunaamini mchezo wa ndondi ni mchezo ambao inatakiwa uwe serious. Kuna kupigika sometimes ikakupelekea maumivu ya moja kwa moja pengine. Wewe hilo hali kama hiyo haija kukutia hofu labda?
Unajua maana ya boxer? Wanakwambia boxer mnyama. Sawa? Kwa hiyo pale mnyama unapokutana naye ujue kuna kila kitu. Kuna kuumia, kuna kuweza kumuumiza. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe jasiri tu. Kuumia ni lazima kwa sababu lazima upigwe.
Hamna kitu rahisi duniani wanasema.
Yani hakuna rahisi, yani eti kwamba mimi nitatoka kama nilivyoenda. Hapana, usitarajie hilo. Ukitoka kama ulivyoenda basi Mungu akusaidia, lakini mnaposhindana tu wawili lazima upigwe. Hata kama utashinda lazima upigwe tu. Iko hivyo. Kwa hiyo ujasiri ndio kitu cha msingi.
Katika pambano hili ambalo unaenda kukutana na Mandonga mtu kazi, je, umejaribu kumstudy study Mandonga kuona ni pointi gani hasa unaenda kumkalisha?
Yule somo lake hata sio kubwa sana. Somo lake dogo tu. Tunaenda kumaliza kwenye mtihani. Yaani sio mpaka mapeji mengi ufunue funue. Unafunua peji moja, unachukua vya kuchukua, siku ya mtihani unamaliza somo.
Kama darasani yeye angekuwa somo gani rahisi?
Yule sijui somo gani rahisi, wanasema nini? Ustawi wa jamii si uraia wa jamii, si kitu gani masomo sasa hivi haya?
Uraia anaita sijui uraia.
Uraia sijui, ndio yule uraia yule.
Bwana, yeah. Bwana Mandonga ni mtu ambaye amekuwa na mbinu za kiutani utani sana uwanjani, kitu ambacho kama ukiona natania inaweza kukupelekea na wewe kupigwa katika hali ile.
Masomo ya mwisho yale.
Tumeshuhudia hilo akiwa nchini Kenya ambapo alimletea utani opponent wake ikapelekea opponent kuona kama yuko kwenye mzaha, Mandonga akashinda pambano.
Tena kwa
Vipi wewe, mbinu hizo vipi zinaweza zikakukaa ama wewe umeshamstaji unamuelewa?
unajua unapokuwa unafanya kazi, unatakiwa ufanye kazi. Na unapokuwa unafanya utani, unafanya utani. Sasa kama atafanya utani, mimi nakuwa pale nipo kazini. Kwa sababu watu wametoa pesa zao waje waone kazi inafanyika. Kwa hiyo yeye asitarajie mimi nitafuata zile akili zake. Mimi nitakuwa natekeleza kazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah kazi itafanyika vizuri. Tena kwa muda mchache tu.
Kwenye rekodi yako ya wakati unacheza mechi